Tunaomba kwa kuwa tuna maeneo makubwa sana ya kilimo cha miwa, tungeweza kupata hata viwanda vingine vidogo vidogo, tuwe na viwanda vingine tofauti na Mtibwa, kama kile kiwanda cha pale Mbigili, na sisi tungeweza pia tukawa na soko, mkulima anachagua wapi aende akauze zao lake la mua. Lakini tuliambiwa sheria inasema kuanzia kilomita 25 kutoka kwenye kiwanda, baada ya kilomita 25 ndio unaweza kuweka kiwanda kingine.
Mkataba gani wa kipumbavu? Kama huyu hataki kuongeza capacity ya kuzalisha, hiyo sheria gani tutakayoheshimu au mkataba gani tutakaoheshimu wa kutokuleta mwekezaji mwingine awekeze watu wauze?
Ni mwendelezo wa ziara ya kikazi ya Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda baada ya wilayani Kilosa na sasa ni ndani ya wilaya ya Mvomero, eneo mashuhuri kabisa kwa uzalishaji wa zao la miwa.
Lakini sisi wakulima hatuna mkataba na mwekezaji kwa sababu wenzetu wenye vyama wameshindwa kuliona hili. Leo mua wetu unaachwa shambani, sisi kilio chetu tunaenda kulilia nani?
Ndani ya wilaya ya Mvomero, Profesa Adolf Mkenda ameonyesha nia ya serikali ya kuvutia wawekezaji hata wale wa ndani kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya kuchakata miwa.
Tatizo kubwa, wazalishaji wengi mnunuzi ni private sector, sio ushindani. Tunatoa wito na nimefurahi sana mabenki yamekuja hapa. Toeni fedha kwa wawekezaji wanaotaka kuanzisha uzalishaji wa sukari maeneo haya. Tunahitaji wazalishaji wengi zaidi wa sukari hapa Kilombero, hapa nchini.
Wananchi wa Mvomero ni wakulima wazuri wa miwa. Nimeona mashamba yao ni makubwa sana, ni makubwa hata ukilinganisha na Kilombero, yote ni makubwa makubwa. Makubwa, wanajitahidi kusudi waweze kuinua kipato chao kupitia kwenye kilimo cha miwa. Lakini kama watarudishwa nyuma, ndio haya yanayotokea. Hata jana nimesikia kidogo kuwa wanaweza wakaacha kulima miwa wakaenda kwenye zao lingine.
Nikiripoti kutoka hapa katika kiwanda cha Mtibwa cha sukari wilayani Mvomero mkoani Morogoro, ni mimi Doto Kadoshi, ITV saa 1.